العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يزداد.
Ndugu zetu wapenzi katika imani, lengo kuu la darasa yetu ya leo ni kuwatambua aina ya pili ya warithi wanaoitwa asaba, wale ambao hurithi kinachosalia baada ya warithi wengine wenye mafungu kuchukua mafungu yao. Aina ya pili ya warithi wanaitwa al-asabatu bilghairi. Kwa hiyo kuwa makini, tega sikio, sogeza mdele wako wa kahawa ili uchote maarifa. Ila ndugu yangu, nasaha yangu kwako, ukitaka fadhila na thawabu na utukufu wa ilmu na hususan hii ya MIRATHI, unachokipata kisambaze, usiwe mchoyo wala bakhili. Utaona Mungu atakavyokufanyia yako na kukutengenezea maisha ya dunia na akhera pia. Na hii mitandao ya jamii ni katika neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusizitumie sisi watu wema? Hebu bonyeza like, subscribe, kengele, toa maoni. Yote hayo yana malipo, kwa sababu unasambaza kheri, sio shari. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunalolifanya iwe ni kwa ajili ya kupata radhi zake, na sote atusamehe makosa yetu, tuwe waja wake wa peponi. Amin, amin. Naam, asaba ni wale warithi tumetangulia kusema kwamba wanarithi salio baada ya warithi wengine waliotengewa mafungu maalumu kuchukua mafungu yao, usisahau hilo. Na tukaanza kutaja aina ya kwanza ya asaba, tukasema ni asaba binafsi, yaani ni asaba wa asili, na wote hawa ni wanaume. Hao kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa residuaries by themselves. Aina ya pili ya leo ni al-asabatu bilghairi, yaani asaba wa kufungasha au wa kuambatana na mtu mwingine. Kwa Kiingereza tunaweza kusema residuaries by another. Asaba bilghairi, ndugu msikilizaji, usipate tabu, ni wanne tu. Wana warithi wa kike wanne: binti yake marehemu, yani maiti, anapoambatana au anapokuwa na ndugu yake wa kiume wa daraja moja ya uhusiano. Wa pili ni binti wa mtoto wa kiume wa maiti akiambatana au akiwa pamoja na ndugu yake wa kiume katika daraja moja ya uhusiano. Huyu ni mjukuu wa kike alizaliwa na mtoto wa kiume wa marehemu. Watatu ni dada wa maiti khalisa, yaani wa kwa baba na mama mmoja, akiambatana na ndugu yake mwanamme katika daraja moja. Wanne ni dada wa maiti wa kwa baba tu, anapoambatana akiwa na ndugu yake mwanamme katika daraja ile ile, yaani ndugu mwanamme wa baba mmoja. Aina ya kwanza tulisema ni asaba wenyewe binafsi. Hawa ni asaba bilghairi, kwa kuambatana na mtu mwingine ambao ni ndugu zao. Kwa hivyo hapana ugumu, nitatoa maelezo. Kwanza, muhifadhi huyu wa kwanza ni daughter, wa pili ni granddaughter through son, wa tatu ni full sister, wa nne ni consanguine sister. Sheria ya MIRATHI inasema kila mmoja katika hao wanne akiwa peke yake mmoja, basi atarithi fungu nusu, nusu ya mali ya maiti. Na ikiwa wao ni mabinti wawili kwa mfano au madada wawili kwa mfano, basi watapewa 2/3.
Si muhimu sasa hivi hata kwa hifadhi hayo mafungu, kwa sababu hatujafika, tutafika, tutafafanua kwa uwezo wake subhana. Ishu ni kwamba mwanamke anarithi fungu, lakini hapa kwa sababu ya kukutana na wenzao wa kiume, yani male counterpart, mwenza wa kiume, hatokuwa tena anarithi, hawa wote watakuwa hawarithi tena fungu, bali watarithi pamoja na ndugu zao kile ambacho kitakachobaki baada ya warithi wengine kuchukua mafungu yao. Ndio wakaitwa al-asaba bil ghairi. Huwa asaba wameupata kwa sababu ya udugu wa ndugu zao. Ingawa resho au uwiano ni kwamba lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, resho yao ni 2 kwa 1. Mwanamke atapata mwanamume atapata mara mbili anachopata mwanamke kwa uwiano huo muhasasa, au kwa lugha ya kizamani inaitwa urari ratio. Inayokuja insha Allah tutafafanua kwa mifano zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.